Ee Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na nafasi takatifu ambayo umeiachilia katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, naomba usiniache, maisha yangu nayaachilia katika mikono yako. Naomba unibebe siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. E Mungu, naomba rehema zako na neema yako ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Nataka takasika mwili wangu wote, nafsi yangu yote, na maisha ya watoto na mji wangu pia, katika jina la Yesu. E Mungu, rehema zako zikayaguse maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu kaa alafu uweke mikono yako mbele ili uweze kuombea mikono yako kwa nafasi ambayo Mungu amekupa siku ya leo. Weka mikono yako namna hii. Hii ndio mikono yangu. Mikono hii inahitaji neema kutoka kwako katika jina la Yesu, ili 2026 niweze kwenda vizuri na wewe katika jina la Yesu. Kila mgeni uliyekusudia aje kwangu kwa njia ya baraka, kwa njia ya wokovu, nafungua mlango na milango na wate katika jina la Yesu. Wale malaika ambao niliwarudisha mwaka juzi, e Mungu, naomba sasa, niko tayari kuwapokea, niko tayari kufundishwa na Bwana. Zaburi ya 32 mstari wa 8, maandiko yanasema, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Yeremia 33:3, Yeremia 33:3, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua katika jina la Yesu. E Mungu, fungua macho yangu, sitaki kuwa kipofu kwa damu ya mwana-kondoo. Neema ikamiminike ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema, e Mungu, mikono hii naiombea sasa. Hebu ombea mikono yako, usishushe, pandisha juu ili Mungu aone kweli imani yako. Ndiyo, ombea tu mikono kwa sauti yako, wa baba wa mama, toa sauti yako, ombea mikono yako ili Bwana akaitie nguvu katika jina la Yesu. Hebu endelea kuombea mikono yako tu, usikae kimya tafadhali, endelea kuombea mikono yako. Bado sisikii sauti yako. Kama unatoa sauti yako kwa ajili ya mikono yako, ombea mikono yako tu, usikae kimya. Endelea kuombea tu, ombea tu mikono yako, ombea mpaka nikwambie acha. Hebu endelea kuombea tu.
Damu yako Yesu ikatakase mikono hii, damu yako Yesu ikatakase na kutawala mikono hii, damu yako Yesu ikatakase mikono hii, mikono hii ikatakase kwa damu yako, mikono ikatakase kwa damu yako, mikono ikatakase kwa damu yako, kwa jina la Yesu, mikono ikatie nguvu kwa uwezo wako, mikono ikatie baraka kwa uwezo wako.
Kabla hatujafanya mengine, hebu tuombee kwanza lile neno la Mungu. Kila mtu atamke, mikono yako yote iwe namna hii hivi juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nguvu yako na kwa ajili ya uweza wako pia. Baba, asante kwa ajili ya neno la mchana huu. Asante kwa ajili ya vyote vitakavyotolewa ndani ya madhabahu, vikawa ni vitu hai vyenye nguvu, vyenye msingi mkubwa kwa damu ya mwanakondoo. Baba, asante kwa ajili ya yule mama ambaye amekuja kusikiliza neno. Asante kwa ajili ya yule baba, kwa ajili ya yule kijana wa kike na wa kiume na watoto pia, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya waimbaji pia. Nakushukuru hata kwa ajili ya wageni mbalimbali. Nakushukuru hata kwa ajili ya wazee wa kanisa, wachungaji na mwinjilisti wetu Bites na wengine wengi, na mchungaji Godlisten, katika jina la Yesu. Baba, asante pia kwa ajili ya mke wangu na watoto pia. Baba, asante kwa kuamka siku ya leo na kuiona siku ya leo, maana kuna watu walitafuta siku ya leo wakaikosa. Baba, asante maana tunaenda kuanza nawe katika mambo yote yanayofanyika ndani ya madhabahu, na bila kusahau neno lako ni katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi yako zaidi.